10.
Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imeungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku ya utalii duniani, ambapo mhifadhi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Fredi Manongi amejinasibu kwamba mamlaka hiyo imefanikiwa kufikia malengo makubwa ambayo inatakiwa kuyatekeleza kisheria, ukiwemo utalii, uhifadhi wa wanyamapori na uhifadhi wa malikale, na pia kuendeleza jamii inayoishi ndani ya hifadhi hiyo. Jamila Omar anaarifu.
Akizungumzia kauli mbiu ya siku ya utalii duniani isemayo utalii endelevu ni chombo cha maendeleo, Dkt. Manongi amesisitiza kuwa utalii endelevu ni lazima uwe na mwelekeo wa kuendeleza jamii kama ambavyo mamlaka hiyo imekuwa ikitekeleza.
Tumeweza kwa kiasi kikubwa kutekeleza swala la uhifadhi na ni moja kati ya hifadhi ambazo zimehifadhiwa vizuri. Ukiangalia swala zima la ujangili limepungua kwa kiasi kikubwa, na ujangili kama upo kwa kiasi kidogo kweli kweli, na hii yote ni kwa sababu tunatekeleza lengo ambalo limefanya hii iwe hifadhi ya Ngorongoro. Lakini sambamba na hilo, nia kubwa ni kuweza kuleta kuendeleza shughuli za utalii, na ukiangalia kimsingi shughuli za utalii kwa kipindi cha miaka toka hii hifadhi iwepo, kwa kweli utalii umeweza kuboreshwa kwa kiasi kikubwa sana.
Hata hivyo, mamlaka hiyo imeendelea kuboresha vivutio mbalimbali vilivyopo hifadhini hapo, ambapo iko mbioni kukamilisha ujenzi wa makumbusho mpya ya Olduvai ambayo inatajwa kuwa ya kwanza kwa ukubwa barani Afrika kwa kuhifadhi historia, chimbuko na maendeleo ya binadamu Afrika, ambapo tofauti na makumbusho nyingine, kama anavyoelezea mhifadhi kutoka makumbusho ya taifa Dr. Agnes Gidna.
Ngorongoro kwamba wamefanya kazi kubwa. Moja, kuwa na onesho kama hili ni kitu kizuri sana, kwa sababu miaka miaka nenda rudi, watu wakija hapa wanaona nini? Wanaona goji na kupewa maelezo, which is good, lakini watu wanataka kuona.
Siku ya ufunguzi mtaona vionyeshwa vingi zaidi na wataalamu wengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali ya duniani watakuja hapa kushuhudia.
Hivyo masalia mengi sana ya bonde la Oldupai yalipatikana katika ile tabaka ya kwanza, masalia ya zamadamu na masalia ya wanyama mbalimbali wa kale na zile zana za mawe za kale pia zilipatikana katika ile tabaka.
Hapa kama unavyoona sasa hivi pamejengwa, pamekuwa pa kisasa kweli kweli, sio kama huko mwanzoni. Pameonyesha kweli kwamba watu wana hamu na huu utalii wa mambo ya kale.
Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha.